Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya uaminifu wake na ukuu wake kwa ajili ya kututunza na kuhakikisha ya kwamba tunakuwa wazima na tunakuwa na afya ili tupate nafasi nzuri kabisa ya kumwabudu na kumtukuza yeye Mungu. Bwana asifiwe. Kama kuna kipindi ambacho natakiwa kukifurahia ni kipindi cha kuja ibadani. Ndiyo saa pekee ambayo unatakiwa uwe kama mtumishi aliyesema nalifurahia walivyoniambia na twende nyumbani kwa Baba. Bwana asifiwe. Ukiona saa ya kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu kwako inakupa shida, unahitaji kujiombea ipasavyo. Kuna kitu hakijakaa sawa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kutupa nafasi ya kukaa uweponi mwake kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno la Bwana kwa upya tena siku ya leo. Na somo ambalo tunaendelea nalo ni lile ambalo nilianza sasa karibu Jumapili ya 4. Na leo nitaenda kwa vitu viwili lakini kwa wakati mmoja na kwa muda mfupi, kwa sababu ili tupate nafasi ya kuomba pale mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo nasema kwamba jiandae, jiandae kuomba, jiandae kuomba. Ibada ili utoke umeifurahia ni lazima utoke ukiwa na uwepo wa nguvu za Mungu. Utaifurahia Jumapili na zile baraka ambazo zinatolewa karibu kila mwisho wa ibada zitafuatana na wewe. Haleluya kanisa. Somo ambalo tunaenda nalo ni lile linalosema kumtoa mtu aliyeshikiliwa na kuteswa kwa kuitumikia miungu mingine. Tumeshasema vitu vingi sana. Tumeshasema vitu vingi sana sana sana. Ni kazi yako tu wewe kufuatilia ikiwa kuna mtu ambaye unamuona kabisa maisha yake yamekamatwa na yanateswa na roho za miungu mingine. Hakuna kumtoa kwa maneno ya kibinadamu. Zinahitaji nguvu za kutosha za Mungu ili kumtoa mahali alipo. Na tumeshasema sana sana sana. Bwana asifiwe sana. Funika macho yako, nilibariki neno. Baba Mungu, asante kwa ajili ya muda huu na masaa haya, e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu mwanao. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Saa imefika e Bwana, tunahitaji kukusikia tena. Mtumishi wako na mtoto wako najiweka wakfu kwako e Bwana mabwana. Kinywa changu na fikra zangu e Bwana, roho, nafsi na mwili wangu, vyote e Bwana na vikabidhi kwako. Naomba kwa saa hii na kwa dakika hizi e Yesu Kristo, unitumie kwa jinsi inavyokupendeza e Bwana. Unijalie mtoto wako na unipe uwezo wa kunena jinsi nipasavyo kwa kila anayenisikia e Bwana. Katika jina la Yesu, gusa fahamu za watoto wako katika damu ya mwanao wa pekee Kristo Yesu iliyomwagika pale msalabani, ili waweze kusikia na waelewe, ili e Bwana wawe na nguvu ya kuliingiza kwenye matendo hili neno ambalo wanalisikia mahali hapa. Ninalibariki sasa e Bwana, na likafanyike baraka kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavyonena e Bwana, sihitaji kuona katika ulimwengu wa roho miungu mingine, mapepo e Bwana yakijipitisha na kuvuruga hili neno kwa namna yoyote ile. Kwa jina la Yesu Kristo nimeifunga kwa damu ya mwana kondoo, nimeifunga kwa damu ya Yesu, nimeifunga kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tawala, maana wewe ni Mungu uliye hai. Nipo tayari sasa kuliachilia neno lako sawa sawa na ulivyoliachilia e Bwana kwangu, kwa Kristo Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Haleluya. Leo tutaangalia vipengele viwili. Tutaangalia vipengele viwili tunapoombea ili kumtoa huyu mtu ambaye ameshikiliwa na kuteswa na miungu mingine. Jumapili iliyopita nilikueleza juu ya sababu, na nilisema kuna sababu mbili kwa wale ambao wanafuatilia, ingawa niliingia kwa undani sana ile sababu ya kwanza.
Ili kumpa mtu uhuru wa kumtumikia huyu Mungu tunayemtumikia katika Kristo Yesu. Na tulipita kwenye vipengele vingi kidogo, lakini mwishoni kuna kitu ambacho nilikiongea, nilijitahidi sana kukifikisha kwa haraka haraka kwa sababu ya kitu ambacho nataka tukilete leo. Ni juu ya huyo mtu aishi maisha ambayo Mungu amempangia hapo ulimwenguni. Na nikakutajia habari za Samson, jinsi ambavyo aliendelea kuishi maisha ambayo alionja kidogo tu sana, lakini vita vikawa vikali sana sana sana, kiasi ambacho akaamua tu kujiombea mwenyewe, lakini matokeo yake kule mwishoni hayakuwa mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona habari za Yesu Kristo, jinsi ambavyo mambo yalifanyika pale msalabani, na lengo la kumwaga ile damu, kati ya sababu nyingi sana, kwa sababu Biblia inasema nimewapeni hiyo damu. Mungu unapoanza kupigana na miungu mingine, hadai maneno yako, kwa sababu huna maneno ya kusema mpaka miungu ikakusikia. Amedai damu. Bwana asifiwe sana. Somo la damu nalo lina kitu kingine cha kwake, lakini ninakupa tu hizi dondoo ili unapoanza kushughulikia mambo ya namna hii ili uweze kujua. Na leo nitataja tu kidogo, lakini kuna kitu ambacho nataka, kuna vitu ambavyo nataka tuvione hapa ili pale mwishoni tuwe tuna maombi yasiyopungua kama dakika 5-10 ya kuingia ndani sana sana sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza. Ikiwa unataka kumtoa mtu kutoka kwenye miungu iliyomshikilia, ikiwa unataka kumtoa mtu kutoka kwenye miungu iliyomshikilia na kumtesa, ikiwa unataka kumtoa mtu kutoka kwenye miungu iliyomshikilia na kumtesa, inakupasa kuishughulikia miungu hiyo ipasavyo. Ikiwa unataka kumtoa mtu kutoka kwenye miungu iliyomshikilia na kumtesa, inakupasa kuishughulikia miungu hiyo ipasavyo. Inakupasa kuishughulikia miungu hiyo ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Inakupasa kuishughulikia miungu hiyo ipasavyo. Kipengele hiki kinatudai si tu kwamba kumshughulikia yule mtu aliyekamatwa, ila kinatafuta wewe ambaye unataka kumtoa huyu mtu aliyeshikiliwa na kuteswa na miungu mingine, uachane kwanza na huyu mtu, anza kushughulikia kile kilichomshika ili iwe vyepesi huyu mtu aweze kuachiliwa. Lakini nimeleta hiki kipengele ili unapofanya haya maombi uyaone matokeo kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kama huyu mtu, tunao watu wengi ambao wanaokoka lakini baada ya muda wanajisikia tena kurudi nyuma, au mwingine anaokoka lakini kwa kweli hatuoni aishi yale maisha ambayo yanatafutwa kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Si maisha ambayo unaona yanamfurahia sana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ile kwamba wana wa Israeli wamekumbuka jambo hili, miungu huwa anaweza akafa mtu, lakini miungu huwa haifi. Miungu huwa haifi. Miungu inafungwa, na ndio maana shetani sio kwamba atauliwa. Maandiko yanasema atafungwa kule kuzimu, hatakuwa na uwezo wa kufanya kazi. Kwa sababu gani? Miungu ni roho. Na ndio maana wana wa ile jeshi la Farao lilivyouawa kwenye ile bahari ya Shamu, na wana wa Israeli wakavuka salama kabisa na wakayafurahia matendo makuu ya Mungu walipokuwa kule ng'ambo, lakini miungu ilivuka. Kumbuka miungu ni roho, na kama ni roho, maana yake unaweza ukahama kutoka labda wa miungu umetoka nayo wapi Rukwa, au umetoka nayo Shinyanga, umetoka nayo Kigoma. Miungu hata kama kule umekimbia ukija Dar es Salaam, pamoja na umbali uliopo, lakini miungu haina umbali, inakuja na wewe mpaka Dar es Salaam.
Haijui kwamba umeilipia nauli hujailipia nauli. Mungu ameyaua haya majeshi ya Farao, farasi na mpanda farasi wake, na wana wa Israeli wamevuka ng'ambo. Miungu haijui maji, inapita tu pamoja kwa sababu ni roho. Sasa itaanza kufuatilia. Sasa angalia kilichokuwa kinawatesa wana wa Israeli kwenye ile safari mpaka hawajafika kwenye ile nchi ya ahadi, sawa sawa na Mungu alivyokuwa anataka, ni ile miungu. Ndio maana Musa alipokuwa anawaacha tu kidogo, wanasema hatujui aliyompata, naomba ututengenezee ndama tuweze kumwabudu. Kwa nini? Ni mambo ambayo walikuwa wanayaona kule Misri. Ile roho ilikuwa imenyamaza ndani yao kimya, na ndio maana ile kwamba mtu ameokoka haina maana kabisa saa hiyo hiyo ndo amekuwa sawa sawa. Paulo anasema hivi, katika Kristo Yesu tunakuwa. Tunapokuwa maana yake kuna tabia tunaanza kuziacha taratibu, na ndio maana kama umeokoka alafu haujajaa Roho Mtakatifu, wokovu wako hauwezi kuleta matokeo mazuri, kwa sababu Biblia inasema hivi, na tukiafisha matendo ya mwili kwa Roho. Roho Mtakatifu akishaingia ndo anaitimiliza ipasavyo ile kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuelewa kwa sababu gani ile roho ikiingia, na ndo hapo sasa tunaanza kuona roho na roho, Dagoni na sanduku, Dagoni na sanduku huwa havikai pamoja. Ghafla huyu roho, hii roho ya miungu mingine inaanza kuondoka. Na ndiyo maana sasa Mungu hapa anapotuletea jambo la namna hii, anatafuta mtu ambaye atajipanga kuhakikisha ya kwamba anaanza kushughulikia na miungu inayoshikilia. Inawezekana ni watu, inawezekana ni mtaa, tutaona huko mbele. Inawezekana ni wewe mwenyewe, au kuna kiungo mahali kimeshikiliwa kwenye huo mwili. Sasa si swala la kushughulikia hicho kiungo, ni swala la kushughulikia kile kilichokamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapambana na mtu ili atoke kwenye hilo jambo, sio yeye, ila kuna kitu ambacho kimemshikilia. Anajitahidi sana kutoka lakini hawezi. Nilizungumza haya mambo kwenye ile ibada iliyopita. Kwa sababu gani? Shetani siku zote huwa hanaga shida na mtu, na ndiyo maana nilikuwa naongea na marafiki zangu zamani sana wakati tumeshaingia kwenye wokovu. Kuna watu wengine wakawa wanafanya mchezo na wokovu. Nikamwambia, I say, marafiki zangu, shetani hawezi kukuua kama uko kwenye uwepo wa Bwana. Shetani kama na mpango wa kukuua, mpango wake huwa hauchukui saa mbili tatu. Kama ana mpango wa kukuua 2025, 2030, haanzi kukutafuta mwaka huo, anaanza kukutafuta leo. Anaenda na wewe taratibu taratibu, anakutoa kwenye uwepo wa Bwana taratibu taratibu, mpaka akutoe nje kwanza. Akishakutoa nje kwanza, ndio inakuwa rahisi kukupiga. Kwa hiyo shetani hashughuliki kwanza na wewe, ila anashughulika na Mungu kwanza. Na ndiyo maana walipotafuta kumharibia Danieli hawakuweza, wakasema lazima tumkoseshe kwa Mungu wake. Sasa walivyotafuta kumkosesha kwa Mungu wake, wakazuia kitu cha kuomba. Ashukuriwe Mungu, Danieli kile kitu kilikuwa huku ndani, na ndio maana walipomzuia mahali akarudi mpaka nyumbani, akaendelea kuomba kama kawaida. Sasa walipoona amevunja sheria, wakasema tumkamate. Walipomtumbukiza pale, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Fikiri kama angekuwa hayuko pamoja na, kwa sababu alikuwa anatafutwa. Na ndio maana mtu anaanza kuasi taratibu. Dhambi ni mpango kamili unaopangwa na shetani. Ile kwamba watu wengi hawajui kwamba hakuna bahati mbaya kwa Mungu. Sio ukasema ni bahati mbaya. Kwenye Biblia hakuna bahati mbaya. Ndio maana Yesu alisema kila msimamapo sameheni. Ukiona umefanya dhambi ujue ni mpango umepangwa. Wewe huwezi kuelewa kwamba nimeanguka leo dhambini. Kama umeanguka leo 2022, jambo lilianza kupangwa toka mwaka jana. Na ndio maana Yesu alisema kesheni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anashughulika na kitu ambacho kimekushikilia kisawasawa. Na ndio maana Yesu alisema nitampiga mchungaji, kondoo watafanyaje? Watatawanyika. Unahitaji kuwa mwangalifu sana. Na ndio maana nimesema anza kushughulikia kitu miungu iliyomshikilia huyo mtu ipasavyo. Sio utani utani. Anza kushughulikia ipasavyo. Na naongea mara nyingi sana. Weka mpango wa maombi wa muda mrefu ambao ndani yake shetani atajitahidi, atajitahidi, mwisho wa siku atachoka tu na ataacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kitu cha kwanza, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kipengele cha pili. Najitahidi kukutajia tu hapa alafu nitaieleza yote kwa pamoja huko mbele.
Omba ili Mungu akujulishe hiyo miungu ilipokaa. Omba ili Mungu akujulishe hiyo miungu ilipokaa. Kwa sababu si swala tu la kuishughulikia, lakini lazima ujue mahali ilipo. Watu wengi hawajui miungu ilipo. Omba ili Mungu akujulishe hiyo miungu ilipokaa. Kila kitu kina kitu chake huko ndani. Najitahidi tu kutaja ili ikurahisishie kuelewa huko mwishoni nitakapoanza kuhitimisha. Omba ili Mungu akujulishe hiyo miungu ilipokaa. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukoo, kila familia, kila kabila, kila nchi, kila mahali miungu ipo. Ndiyo maana Mungu alisema usiwe na miungu mingine. Sasa kama miungu ipo, miungu haikai popote. Miungu kuna mahali ambako inakaa. Ndio maana nimekuambia omba ili Mungu akujulishe hiyo miungu inapokaa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali tofauti tofauti utapasikia. Kwa mfano, kuna miungu mingine inakaa kwenye jina. Ukibadilisha tu hilo jina na Mungu ameondoka. Mungu akamwambia Yakobo, tangu sasa hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Sasa Israeli, lile jina lilitoka kwa Mungu. Mungu alikuwa anakaa kwenye lile jina. Na ndiyo maana watoto wengine, watu wengine wana majina mawili mawili. Wengine wanakuambia ni la ukoo hili. Wanapewa hilo jina. Sasa lile jina haliji tu kama jina. Ndani yake kumbuka Mungu ni roho. Yaani dakika hii Mungu ni roho. Kama ni roho maana yake anakaa popote pale. Sasa kuna majina mengine hapa nchini unakuta mji umesifika sana kwa ajili kwa kutokana labda na uchawi. Sasa lile jina halitoki tu, ni jina ambalo miungu imetoa. Sasa hilo jina lina miungu inakaa kwenye hilo jina. Ndio maana nimekwambia omba ili Mungu akujulishe. Usishangae labda mtu mwingine anasema tunampa hili jina kutokana na mila na desturi za nchini kwetu, anapewa ile jina. Jina lake ni hili, lakini kuna jina lingine anapewa. Sasa lile jina huwa halitoki tu kwa jinsi ya kawaida. Ni jina, kwa ndio maana kwamba akipewa tu lile jina na miungu inachomoka moja kwa moja inamkalia. Sasa Mungu akikujulisha kama hiyo miungu ipo kwenye jina. Sasa rudi kwenye kile kipengele chetu cha kwanza, anza kushughulikia kwenye hilo jina kisawasawa. Maana yake lifute. Ukiliondoa hilo jina likipotezwa, na Mungu unamuondoa kutoka mahali hapo. Na ndio maana hata kwenye haya majina ya ukoo, na ndio maana ule ukoo wa Israeli, ule ukoo haukutokana na taratibu za dunia hii. Ni Mungu mwenyewe alianzisha ukoo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu kubwa sana Mungu alizokuwa nazo kuhakikisha ya kwamba tunazaliwa upya. Na ndio maana nasema si watu waliozaliwa kwa damu, si watu waliozaliwa kwa nyama wala kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa Mungu. Kwa nini? Alikuwa anatuondoa kutoka kwenye hizi koo ili miungu ya ulimwengu huu ikose uhalali wa kutumiliki sisi kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia ni muhimu sana uweze kujua hiyo miungu inakaa wapi. Lazima ufuatilie jina, jina lilitoka wapi, majina yako, sababu kuna majina mengine sio ya kawaida. Kuna miungu mingine inakaa kwa wazee. Kuna mahali fulani nilifika, niliona bango limeandikwa mji bila wazee hauendi, haiwezekani. Sasa mji bila wazee, kuna miungu mingine kuna wazee, kuna koo hawafagi hao wazee, wapo kwa muda mrefu. Sasa sisemi ni vibaya ukoo ukose wazee, kwa sababu kibiblia nako ni laana kama kuna ukoo hamna wazee. Biblia ya Mungu amesema wala hakutakuwepo mzee kwenye hiyo koo. Lakini pia shetani anachukua tabia hizo hizo za Mungu. Shetani anaelewa utaratibu aliojitengenezea Mungu ili kuongoza maisha ya watu. Anageuza kutoka kwa Mungu, anaanza kujiwekea huo utaratibu wake. Shetani hana kitu, anaiga tu kwa Mungu. Sasa kuna wazee wengine hawapo kwenye koo, kwenye familia, mahali hawapo kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba taratibu za kimungu zinasimama. Wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taratibu za kipepo, taratibu za kwao, ingawa hawajui kwamba shetani amejificha. Kumbuka tulipotoka kwamba shetani ni mwongo, shetani ni mlaghai. Anajificha ili asijulikane ya kwamba anamiliki huo ukoo, anamiliki hiyo familia, anamiliki mahali hapo. Kwa hiyo anatunza hao wazee kimakusudi. Tutaona huko mbele ili kuhakikisha kwamba mila na taratibu mbalimbali zinaendelea kusimama. Kuna mila zingine sio mbaya, lakini kama kuna mila haitokani na Mungu katika Kristo Yesu, Yesu alisema Nyinyi bila mimi hamwezi kufanya neno lolote. Mungu ndiye mtunga sheria wetu, Mungu ndiye mwamuzi na Mungu ndiye mfalme wetu. Maana yake sheria zetu, maamuzi na ule utawala, vyote vitakuwa vitokana na Mungu na wala si pengine popote. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuelewa wazee wa namna hiyo wapo. Kuna mahali pengine miungu inakaa kwa watoto wa kwanza na watoto wa mwisho, na kuna wengine hapo katikati. Sasa hivi ni vitu vingine, na kutajia tu hizo dondoo ili uweze kuelewa. Miungu inachagua watu wa namna hiyo, na ndiyo maana Mungu anasema kwamba hawa watoto ni wa kwangu mimi, ni wangu mimi, ni wangu mimi. Shetani naye pia anachagua hivyo hivyo, ni wa kwangu mimi, ni wa kwangu mimi. Na ndio maana unaweza kushangaa katoto kingine kwenye familia. Nilifika familia moja, mtoto ni mdogo sana, lakini ana sauti kwenye hiyo familia hujawahi kusikia. Akisema tu baba mwenyewe ananyamaza, mama ananyamaza, wadogo zake wote wananyamaza. Kama mwisho hata miaka 10 hajafika, ana sauti kweli kweli. Sasa kwa jinsi ya rohoni, kwa sababu mara nyingi sana huoga na tafsiri mambo kwa jinsi ya rohoni, nikaelewa. Sasa miungu imekaa hapo. Kwa hiyo anaposema sio yeye, hiyo hizo sauti za miungu ndio inayoongea hapo. Na ndio maana ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo kwenye kanisa unaweza ukashangaa kuna kabwana mdogo kadogo tu, lakini kanachafua kanisa hukuwahi kutegemea. Imetoka wapi? Sio yeye, miungu imemchagua na inakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyaelewa haya mambo. Tutaona huko mbele ya safari. Kwa hiyo hicho kitu cha pili ni muhimu sana ili uweze kushughulikia. Mungu akishakujulisha miungu inakaa wapi? Kwa sababu wakati mwingine watu wengine hawamtumikii Mungu kwa jinsi inavyopasa. Kwa sababu kuna miungu imekaa kwa mama, miungu imekaa kwa baba, miungu imekaa kwa mtoto fulani, na tutaona namna ambavyo Mungu anavyoitazama vitu hivi huko mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa haya mapepo. Ni muhimu sana kuyafahamu mahali yalipo. Nimekutajia kwenye majina na kwenye maeneo mbalimbali ambayo nimetaja. Kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu. Omba Mungu akupe maelekezo ili uishughulikie hiyo miungu ipasavyo. Omba Mungu akupe maelekezo ili uishughulikie hiyo miungu ipasavyo. Si swala la kurupuka tu, ni muhimu kuomba maelekezo kwa Mungu. Omba ili Mungu akupe maelekezo ili uishughulikie hiyo miungu ipasavyo. Ukishajua miungu inayomshikilia huyu mtu au mahali ilipo, ukishaelewa tu haya mambo, kitu cha kufuata, omba ili Mungu akupe maelekezo. Usiwahi haraka haraka. Omba ili Mungu akupe maelekezo. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema vita ni vya Bwana, vita sio vya kwako. Biblia inasema kwenye Kutoka 15 ile mstari wa 3 inasema Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Bwana ni mtu wa vita. Maana yake vita ni vya kwake. Sasa unisikilize. Namshukuru Mungu alishatumia baba hapa siku moja aliongea juu ya kitu cha maadui. Hatuna adui duniani. Hatuna adui. Sisi wote baba yetu ni mmoja, anaitwa Mungu. Wote tumetoka kwake. Maandiko yanasema sisi ni uzao wake. Vita yetu sisi ni muhimu kuielewa kutoka kwenye Waefeso sura ya 6. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Vita yetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na jeshi la pepo wabaya. Tumekaa hapo. Sasa kumbuka kwenye hii sababu niliyokupa, inakaa mahali. Kwa ukiona mtu anakuja anakuchukia. Sasa sikia, anakuchukia kutoka kwenye kona ipi? Kwa sababu si kila vita Bwana anapigana. Si kila vita Bwana yupo. Vita yetu sisi imekaa hapa. Vita yetu sisi ni juu ya yani kama sisi tunapigana upande wa Mungu. Angalia, Mungu atakuja upande wa kwetu, wale maadui wanaopigana upande wa shetani, Mungu ndo anakuwa maadui zao. Hebu tufungue kitabu cha Hesabu, tuone Hesabu. Hesabu ile sura ya 10 na ule mstari wa 35, ili niweze kueleweka vizuri kwenye hiki kitu ninachotaka kusema. Ni kitu muhimu sana kwa sababu watu wengi wanapigana vita bila mafanikio. Ukikaa hapa, unahitaji hata kupigana vita kwa nguvu zako mwenyewe. Ni Bwana tu mwenyewe anahusika. Hesabu ile sura ya 10 na ule mstari wa 35. Hesabu ile sura ya 10 na ule mstari wa 35. Maandiko yanasema hivi: ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, Ndipo Musa akasema, inuka e Bwana, adui zako na watawanyike na wakimbie. E Bwana, adui zako na watawanyike na wakimbie mbele zako hao wakuchukiao. Tena hapo liliposimama akasema, e Bwana, uwarudie maelfu 10 ya maelfu ya Israeli. Nilichokuwa nataka uone ni hapa. E Bwana, adui zako na watawanyike. Umeona? Adui zako na watawanyike. Kwa hiyo wana wa Israeli, wale maadui walikuwa wanapambana nao, hawakuwa maadui zao, walikuwa ni maadui wa Bwana. Maadui wa Bwana kwa sababu gani? Kama unasimamia kusudi la Bwana popote ulipo, mahali popote pale, bila kujali uko wapi, kama uko upande wa Bwana, mtu akisimama kinyume na wewe, huyo sio adui yako, ni adui wa Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Unisikize, itakusaidia. Wewe huishi kwa ajili ya shauri lako, unaishi kwa ajili ya shauri la Bwana. Hauishi kwa kupenda wewe, unaishi kwa sababu Bwana amesema uishi namna hii. Kwa hiyo upinzani utakaokuja hauji ili kukupiga wewe, na kwa namna hiyo usijaribu kupigana kwa akili zako. Omba maelekezo kutoka kwa Bwana. Mungu atakupa mbinu za kupambana, kwa sababu sio maadui wa kwako, ni maadui wa Bwana. Na ndio maana nimesema sio kila vita Bwana yupo. Kwa sababu gani? Kama wewe unapambana na huyo mtu kwa mapenzi ya kwako, alafu ukamshirikisha Mungu, Mungu haji. Haji kwa sababu gani? Hakuna sababu ya Mungu kupigana vita kama hiyo vita shauri lake halitoki kwake. Na ndio maana Musa anasema, inuka e Bwana, ili maadui zako na watawanyike, wakimbie mbele zako hao wakuchukiao. Okay, mimi naomba alafu mtu ananichukia. Unajua anamchukia nani? Kwani kuna shida gani mimi kusimama tu hapa na kusikizisha sauti yangu na kusema, e Bwana naomba kwako, e Bwana piga mapepo na nguvu za giza, alafu mtu anachomoka, amenikasirikia, amenikunjia na uso. Mimi na tatizo gani? Kuomba kuna ubaya gani? Nakaa nasoma Biblia lakini mtu hapendi. Naimba mtu hapendi. Okay, kuna shida gani? Kuna kitu gani kinachoamsha ugomvi wa namna hiyo? Mimi tu kuja kanisani mtu ananikunjia sura. Kuna vita, kuna shida gani? Na haya ndiyo Bwana aliyoyaamuru. Kwa hiyo mtu akija kinyume na haya mambo ninayoyafanya, ninaelewa vita sio ya kwangu, bali vita ni ya Bwana. Kazi yangu mimi ni kurudi tu mbele za Bwana kumwambia Mungu, na ukinainuka e Bwana, adui zako na watawanyike, wakimbie mbele zako hao wakuchukia. Mungu akiinuka namna hii, hakuna pepo litakaa. Kama lilibeba kwenye sura ya mtu, usishangae huyo mtu namna anavyopigwa mpaka unashangaa kwa nini. Bwana wa vita ndilo jina lake, anasimama kama mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Ndio maana alimwambia Musa ya kwamba nitawapigania mbele ya hao wa Misri na ninyi mtanyamaza kimya, msiwe na neno lolote la kusema, kwa sababu ninyi ni shauri langu, ni wewe ni mzaliwa wa kwanza wangu. Kuna kitu nimekubebesha ndani yako, haukitimizi kwa shauri la kwako. Mimi Bwana ni makusudi yangu, mimi Bwana ni mashauri yangu. Kwa hiyo ninavyokuja, wewe nyamaza kimya, mimi nitainuka kinyume chao na nitawapiga. Na ndio maana mtu wa Mungu, ukitaka kushinda vita popote pale, tafuta kulisimamia neno la Bwana. Utaweka tu nne kwenye kiti, utaona maadui zako namna wanavyopigwa mpaka unashangaa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko upande wa kwako na anapigana upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sasa ndio utaelewa hauishi kwa sababu yako. Lazima uishi sawa sawa na makusudi ya Bwana. Simamia tu mpango wa Mungu. Nitaeleza vizuri huko mbele, lakini nataka nikupe, nilikuwa naachilia haya maelekezo ya kwamba omba Mungu akupe maelekezo. Omba Mungu akupe maelekezo. Ukiona upinzani wowote, usiwahi kupigana. Rudi kwa Bwana. Kama wakina Daudi, kama wakina Samueli, rudi kwa Bwana. Baba, napiganaje hii? Bwana Yesu asifiwe. Haufi kama Mungu hajasema ufe. Kuishi kwako ni katika Bwana. Maadui waje watakavyokuja. Mungu alimwambia Daudi utakuwa mfalme. Alimwambia Samueli, nenda ukampake yule mfalme niliyemchagua kuwa mfalme. Ukampake mafuta kuwa mfalme. Alipopakwa tu mafuta Daudi, vita ikaanza hapo. Sauli alijitahidi sana kupambana na huyu bwana wa Kiligoma. Na anachekaga sana alipotuma watu kwenda kwa mzee Samueli kwa ajili ya kumkamata Daudi. Akatuma kundi la kwanza. Walipofika tu kwa mzee Samueli kwa na Daudi hapo, wakatabiri. Akatuma na wengine tena. Walipofika tu wakatabiri. Tuma na tatu tena, walipofika wakatabiri. Na yeye mwenyewe akasema watu wamenitania. Akaenda kuja kufika pale na yeye mwenyewe pia akatabiri tena. Sema Isaya, haya mambo ni ya ajabu sana. Kwa nini? Kama Mungu hajasema ufe, haufi. Wewe simamia tu upande wake.
Kaa tu kwenye kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Taja kipengele cha nne cha mwisho, alafu nikaeleze kwa ujumla. Tafuta kujua mpango wa Mungu kwenye maisha ya huyo mtu. Sasa hapo ndo pakushika, kwa sababu ndo tunaenda kuomba. Tafuta kujua mpango wa Mungu kwenye maisha ya huyo mtu ili iwe rahisi kusimama pamoja na Mungu kumtoa kwenye miungu. Tafuta kujua mpango wa Mungu kwenye maisha ya huyo mtu ili iwe rahisi kusimama pamoja na Mungu kumtoa kwenye miungu. Kazo wangu upo kwenye kutafuta kujua hapo sasa, kusudi, mpango wa Mungu kwenye maisha yake. Usipojua mpango wa Mungu kwenye maisha yake au kwenye maisha yako, utampiga shetani kwenye kipi? Bwana Yesu asifiwe. Miungu haipendi mtu aishi sawa sawa na mpango wa Bwana. Okay, labda nikiuliza tu hapa swali hili ya kwamba unajua mpango wa Mungu kwenye maisha yako, kitu Mungu amekupangia ufanye, au aina ya maisha ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Sikia, kama hujui kitu ambacho Mungu amepanga kwenye maisha yako ufanye, au hujui mpango ambao Mungu amekupangia kwenye maisha yako tangu unazaliwa mpaka unakufa. Manoa aliomba kwa Samson, utujulishe kazi yake na jinsi ipasavyo kumlea. Na Roho Mtakatifu alikuwa mwaminifu sana wakati ule, akamtuma malaika tena, akaja akamjulisha kazi yake ni hii, 1 2 3. Kwa hiyo unapoishi huku unajua mpango wa Mungu kwenye maisha yako, unajua faida moja wapo, shetani akipitisha mapenzi yake unakuwa na nguvu ya kumpinga. Kwa sababu gani? Watu wengi wanafikiri maisha wanayoishi ni ya kwao, kumbe sio ya kwao, na hawampingi kwa sababu hawajui hata Mungu alichowapangia kwenye maisha yao. Na ndio maana inakuwa ni rahisi sana kukamatwa. Mtu yeyote anayejua mpango wa Mungu kwenye maisha ya kwao, kwenye maisha yake, halafu shetani akipitisha aina ya maisha mengine, vita vinaanzia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wale sasa wanaofuatilia habari za ile vita itakavyoanza, ile ya mwishoni kabisa wanaita nani pale Israeli, ile Armageddon, itakuja kwa sababu kuna sanamu itatengenezwa, itaenda kuwekwa kwenye hekalu ambao litajengwa. Halafu sasa Wayahudi wataamriwa kuabudu ile sanamu. Sasa wanaelewa haya mambo. Ukitaka kubishana na Myahudi, mwambie abudu sanamu. Ndicho kilichotokea kwa Esther, kilichotokea kwa nani huyu Shadrach, Abednego na Meshaki. Vita itaanzia hapo hapo. Mapigano yatakuwa makali hujapata ona. Kwa nini? Kwa sababu vita hii wanajua, kwa sababu wao wameambiwa wa kumwabudu na kumsujudu ni Mungu peke yake, si mtu, si kinyago. Rafiki yangu, hii amri imewakaa Wayahudi, hujawahi kuona. Anafikiri kama wangekuwa hawajui. Watu wengi wanaabudu haya mambo kwa sababu hawaelewi. Na hiyo siku watu wataabudu kwa sababu hawajui. Ndio maana nimekuambia tafuta kujua mpango wa Mungu. Una watoto, tafuta kujua mpango wa Mungu. Hii itakusaidia kusimama pamoja na Mungu kwenye kupambana na hiyo vita. Mungu amekuitia kitu gani kwenye maisha yako? Ukiona hakifanikiwi na kuna aina ya maisha mengine unaishi, hapo sasa ndo wasomaye na wafahamu kilichosababisha mpaka Musa anakuwa na hasira ya kusimama mbele ya Farao, ile roho ya Mungu kuwatoa wana wa Israeli pale Misri. Mpango wa Mungu ilikuwa sio wao kukaa pale. Walifuatilia hizi habari na wakaona, wakajua si mpango wa Mungu sisi kuwepo hapa. Na ndio maana ilikuwa ni rahisi sana Musa kusimama pamoja na Mungu kuhakikisha ya kwamba wana wa Israeli wanatoka kwenye ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa kanisa. Usipodaka hiki kitu, watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Hawawezi kupinga kwa sababu unapinga kutoka wapi? Nilikuwa nimekaa na rafiki yangu mmoja hivi. Yeye anapenda penda sana mambo ya sheria, mambo ya sheria, sheria na nini. Akasema unajua nini? Watanzania wengi ni wavivu kusoma.
Na ndiyo maana hata katiba ya nchi yao hawaielewi. Hata watu wanavyokuja wanasema tudai katiba. Sipo upande wa chama chochote, neno la Bwana. Kuna kitu nataka kupitisha kwako. Hata watu wakisema kwamba tudai katiba. Okay, eleza hata kidogo basi katiba iliyoko. Mtu hajui hata kidogo. Liwalo na liwe. Katiba hii mbaya ndio, hii nzuri ndio, tubadilishe ndio, tusibadilishe ndio. Sasa wale wasomi sasa ndio mahali pao hapo hapo. Unisikie. Hii Biblia hii, unaiona Biblia hii? Kama huisomi na kutafuta kujua mpango wa Mungu kwenye maisha ya kwako, unaelewa kitu anafanya? Shetani wakati Biblia inaandikwa yupo na anaona. Kwa hiyo kuna aina ya maisha mengine kama aina ya maisha yako kama hujaipata kwenye Biblia, shetani anakupa maisha mengine na wewe huelewi, unajua ndo haya. Sasa ukirudi kwenye maandiko, hebu tuone kile kitabu cha Yeremia. Tuone kitabu cha Yeremia ile sura ya 29. Yeremia 29. Hicho ni kitu muhimu sana. Ili sasa ili uweze kuzifanyia kazi ipasavyo hivyo vipengele vitatu nilivyokupa. Lazima uidake hiyo kisawasawa. Ukishajua utaanza kuelewa. Yeremia 29 na ule mstari wa 11. Na ule mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Kuanzia mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Biblia inasema, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa amani ninyi, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Sasa angalia, hawa watu ifika mahali walichanganyikiwa, walikuwa hawaelewi. Wanasema tunaondoka, tunaondoka, kabla ya kutimizwa ile miaka 70 ya kuchukuliwa mateka kule Babeli. Sasa angalia hawa watu mpaka Mungu anasema kwamba jengeni, maana yake walishaondoa mawazo ya kujenga nyumba. Kuoa, walishaondoa mawazo ya kuoa. Kupanda na kulima na kufanya kazi, walishaondoa hayo mawazo kabisa ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna manabii walikuwa wanapitisha jumbe za uongo na kuna watu walikuwa wanaoteshwa ndoto ambazo sio. Sasa unisikilize, kwa nini nimekupa kitu cha namna hii? Hawa watu kama Mungu asingeingilia kati ya maisha yao, maana yake wangekuwa wanaishi maisha ambayo yako nje na mpango wa Mungu. Na ndiyo maana amesema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Kwa nini? Kwa sababu watu lazima warudi kwa Mungu ili wajue mawazo au mpango ambao Mungu amewapangia kwao. Sio kila mtu akumsikiliza, sio kila nabii wa kumsikiliza, kwa sababu kati ya kitu kimojawapo cha watu wanachotishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nisiende huko. Lakini nachotaka ujue hapa ni kitu kimoja tu muhimu sana. Lazima utafute kujua mawazo ya Mungu. Kama hawa Bwana walitegemea sana manabii kuliko kurudi kwa Bwana. Ashukuriwe Mungu sana kwenye hili agano jipya. Mungu alichokuwa anakitafuta, anasema hawatafundishana mtu na jirani yake mjue Mungu, mjue Mungu. Kwa sababu Mungu ataweka amri ndani ya mioyo yetu. Kila mtu atamjua Mungu. Kwa nini? Kwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndicho Mungu anachotamani, na msisitizo mkubwa ambao wakati nautaka sana kutoka kwa Mungu au achilie kwa watu. Kila ninaposimama mtu awe aipate ile kiu ya kumtafuta Mungu binafsi, kwa sababu tunaelewa leo nipo, kesho sipo. Leo mchungaji yupo, kesho hayupo. Leo mtu unayemtegemea yupo, kesho hayupo. Haya mambo yalikuwa kwenye agano la kale. Mfalme akifa, wanaishi kwenye maisha mabovu na mabaya. Anakufa Samson na makuhani wanaanza kutumikia miungu mingine. Mungu Anawaamsha wakina Debora na wakina Baraka, wakifa tena wanaanza kuishi maisha mabaya. Wanakuja wakina Yefta, wanakuja wakina Samsoni, wakifa wanaanza kuishi maisha mabaya. Mungu hataki maisha ya namna hiyo. Yeye ni Bwana yule yule jana, leo na hata milele. Anataka kujenga mahusiano binafsi na wewe ili muda wote usimame pamoja na yeye, ile ule mpango ambao Mungu amepanga kwenye maisha yako uweze kutimia kwa uwepo wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kwa ni muhimu sana kuyadaka hayo. Lazima ujue mpango wa Mungu kwako. Tafuta sana hiyo, au kwa mtu unayemwombea. Lazima ujue huyu mtu hapendi kumtumikia Mungu, maisha yake ni hovyo hovyo. Tafuta kujua Mungu kitu gani amepanga, kwa sababu usipoelewa, nakumbuka hii, mara nyingi watu wanaoteswa na ibilisi wamebeba vitu vizito sana hujawahi kutegemea. Na ndio maana ni muhimu sana kuelewa. Watu wengi ambao maisha yao kama hayaeleweki, watu wengi maisha yao kama yanakuwa yanayumba yumba, tafuta kujua Mungu amebebesha kitu cha ziada kwao. Haleluya, watumishi wa Bwana. Sasa hebu turudi kwenye kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza na mstari wa 26. Tusome tu hapo upesi upesi. Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26, tutasoma mpaka ule mstari wa 31. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sasa sikiliza. Mungu anaposema nawazia mawazo ya amani, ni muhimu sana kurudi kwenye hiki kitabu cha Mwanzo, mwanzo wa kuumba kwako, kuumbwa kwako. Mungu alipangaje uishi hapa duniani? Ndio hii hapa. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale. Mungu alitupa kila kitu, sio vitutawale wala kutumiliki. Vitu vyote tunavitawala na kuvimiliki. Hapa hapa alitupa chakula, hapa hapa alitupa mavazi, hapa hapa alitupa kila kitu, vyote. Tuishi maisha namna hiyo. Sasa angalia ile 31, mstari wa 31, Biblia inasema hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu kila kitu alichokifanya ni chema. Mungu akatuweka hapo ulimwenguni, maisha yakaendelea na yakawa mazuri, hujawahi kutegemea. Ukisoma hii sura, ingawa Biblia imechukua matukio muhimu muhimu, inatuonyesha aina ya maisha ambayo walikuwa wanaishi wale wenzetu wa kwanza. Lakini sasa shetani akaenda kupitisha mpango mwingine, na ndiyo maana mambo ya hovyo yakaanza kuingia kutoka hapo. Maisha mengi tunayoishi sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani mwenyewe. Na ndio maana nimekuambia rudi kwenye, tafuta kujua mpango wa maisha wa huyo mtu, ili mpango wa Mungu wa maisha wa huyo mtu, ili iwe rahisi kwako kushughulikia ipasavyo. Kwa mfano, kwa upande wa kwangu, mimi najua Bwana amenipa nafasi ya kuishi hapo ulimwenguni, niishi kwa amani, nimtumikie Mungu na wala si vitu nivitumikie, ila vile vitu vinitumikie mimi. Nikae nijue kusudi la Bwana kwenye kuzaliwa kwangu ni lipi, na kaa hapo. Nikianza kuona nakosa amani ulimwenguni, upo ulimwenguni, msioni hata faida ya kuishi. Najua hiyo aina mpya ya maisha ambayo shetani ananipitishia, lazima nirudi mbele za Bwana na kumwambia Mungu, aina ya maisha ulionipa mimi kuishi sio haya, nataka unibadilishe. Narudi kwenye mwanzo nione aina ya maisha ambayo Bwana alipanga mimi. Lazima utafute kujua mpaka urudi kwenye mwanzo, utafute Mungu alipanga tuishije hapa. Haya mambo alikuja kuyaharibu shetani alivyoingiza dhambi, lakini Bwana Yesu aliporudi tena mara ya pili alikuja kumrudishia mtu atakayemwamini aina Maisha ambayo Mungu alipanga. Ndio maana Yesu Kristo alisema, amani ninayowapa ninyi ni sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Unajua kwa sababu gani? Kuna aina ya maisha ambayo Mungu aliondoa. Ni maisha gani hayo? Mtu anaweza akawa na fedha nyingi, anaweza akawa na kila kitu anachokitaka kwenye ulimwengu, lakini kama hana Mungu hawezi kuipata ile amani ambayo mtu anakuwa na fedha na anakuwa na Mungu. Mtu ambaye anakuwa na vile vitu ambavyo Bwana anakuwa amempangia, anakuwa na amani juu zaidi. Hii haitegemei hela ipo, haitegemei haipo, hii haitegemei anaishi, lakini kwa sababu Bwana yuko pamoja na yeye, kuna maisha ambayo Mungu alipanga ayaishi, anakuwa nayo. Shetani akifanikiwa kwenye hiyo kona, rafiki yangu, huwezi kuona faida ya kuishi hapo ulimwenguni. Ndio maana nimekuambia tafuta kujua mpango wa Bwana kwenye maisha yako, ili kama kuna miungu inataka kupitisha kitu kingine iwe rahisi kudai. Kwa sababu gani? Ukienda mbele za Bwana, dai aina ya maisha yako kulingana na neno la Bwana linavyosema. Ukisimamia hapo, Bwana anatimiza. Shetani hana ubavu wa kupingana na neno la Bwana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana kuelewa haya. Usipoelewa haya, rafiki yangu, shetani atakupiga tu kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anataka. Atakupiga tu kwa namna yeye mwenyewe anataka. Unakumbuka kwenye Kutoka ile 12, Mungu anasemaje? Nitawahukumu wazaliwa wa kwanza. Kumbuka tulikotoka. Miungu ilikuwa imekaa kwa wazaliwa wa kwanza. Akapiga hapo. Kuna habari ambayo imezoeleka sana, lakini watu wengine huwa hawaielewi kwa jinsi ambavyo inapasa. Wakati Samson anatafuta kuangusha zile nguzo, unajua shida ilikuwa wapi? Alielewa sasa ile nguzo hii ni lugha ya rohoni. Unapoisoma Biblia usisome kwa sura ya mwilini, soma kwa sura ya rohoni. Ile misingi ya kujengwa kwa lile jumba haikuwa imetokana na ile misingi ya kimungu. Kwa kila kitu kilichoko pale kuna namna miungu ilikuwa inatunza, na ndio maana akasema nitafutie nguzo zilizoko hapa. Kana mwambie yule kijana aliyeongozana naye, akaegemea mkono wa kushoto, akaegemea mkono wa kuume, akaegemea. Akasema sasa nenda. Akaomba kwa Mungu kujipatiliza, kujilipiza kisasi kwa ajili ya yale macho mawili. Sasa kibiblia zile nguzo, kumbuka tulikotoka, lazima ujue miungu mahali inapokaa ili iwe rahisi kuishughulikia ipasavyo. Ndio maana alivyowaua wale wa Misri, wale wa Filisti, Biblia inasema walikuwa ni wengi kuliko enzi za uhai wake. Kwa nini? Alienda kwenye nguzo, walikuwa wanategemea kwa jinsi ya rohoni, walikuwa wanategemea, walikuwa wameweka tegemeo mahali pale. Biblia inasema, Paulo anatoa ushuhuda, anasema kwa watu wenye sifa ya kuwa nguzo. Kwenye kanisa kuna watu ambao wana sifa ya kuwa nguzo, miungu inakaa hapo hapo. Haya mambo shetani anayageuza kutoka kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu, anaipindua, anaileta kwake. Kwa ni muhimu kufuatilia kwenye maandiko ili iwe rahisi kuelewa. Lakini na mfano mwingine ambao ni muhimu sana kukujulisha hapo ni habari ya ukuta wa Yeriko. Watu wengi wao wanasoma tu kwamba walizunguka ule ukuta wa Yeriko, wanashindwa kuelewa kwa nini Mungu alitumia ile mbinu ya kuzunguka mpaka ule ukuta uanguke. Miungu ya pale Yeriko ilikuwa imekaa kwenye ule ukuta, ilijifunua kwa sura za ukuta. Sasa hii ni lugha ya roho. Ndio maana ni muhimu sana uweze kuelewa. Hii miungu ilikuwa imekaa kwenye ule ukuta, ilikuwa imekaa kwenye zile kuta. Na ndio maana hata mbinu yake ilikuwa ni ya kiroho. Akasema sasa hakikisheni mnazunguka siku ya kwanza. Kumbuka tulikotoka, lazima upate maelekezo. Yoshua alipewa maelekezo ya namna ya kupambana na zile kuta. Na ndio maana nikwambia ule ukuta haukuwa wa kimwili. Zamani watu walikuwa hawaishi bila miungu. Utalegeza tu wewe sasa hivi. Zamani watu walikuwa wanakaza kisawasawa. Ile miungu, na ndipo akasema zungukeni hapo. Mara ya kwanza, mara ya pili, asipige mtu kelele. Mara ya tatu, mara ya nne, mpaka ikafika mara ya saba. Maelekezo yalikuwa kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Ile angalia sasa, Biblia inasema miungu ile, ule ukuta ulianguka kutoka kwenye misingi yake chini. Nguvu za Mungu zilikuwa zinapambana ile miungu. Sasa sikia, huu ukuta ni neno la kiroho. Kuna watu wengine ambao wamesimama kama ukuta na ni miungu, sio kwa jinsi ya kawaida. Miungu ambayo imekaa hapo. Kasome kwenye Yoshua uone. Tena ilikuwa imewekwa maalum kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Zamani wao ukipigana na Israeli tu peke yake ni hivi kwamba upo kinyume na upande wa Mungu. Ni mambo ya kuyakamata na ni mambo ya kuyashikilia ikiwa unataka kuona matokeo yanayopasa, kwa sababu la sivyo shetani atakunasa, atakuziba fikra zako ili usiweze kuelewa mambo ya namna hii. Lakini pia mfano mwingine, nakupa hii mifano ili uweze kuelewa vile vipengele tulivyotaja. Habari za Daudi, miungu ya Wafilisti ilikuwa imekaa kwa Daudi, na ndio maana alikuwa anayatokana tu yale majeshi ya Waisraeli, anatokana tu, anatokana tu, anatokana tu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishaondoka kwa Sauli. Sauli akaanza kumwogopa nani? Goliath.
Ilikuwa ni jitu kubwa. Sauli alikuwa anapigana vita na alikuwa anashinda, lakini akaanza kuogopa. Kwa nini? Sauli alikuwa anamuogopa Goliath. Ile ilikuwa ni miungu imekaa pale. Na ndio maana Mungu alipoondoka kwa nani? Kwa Sauli, akaenda, alikuwa ameshamchagua nani? Alikuwa ameshamchagua Daudi zamani. Na ndio maana akaanza kumueleza ustadi wake wa kupigana vita. Sasa bwana, dubu na simba wanapigwa. Sasa kile kilichotokea wakati ameenda kupambana pale, tunajuaje haya mambo? Soma Biblia taratibu na kwa uzuri, afu tafuta kitu ambacho kimefichwa. Maandiko yanasema yule Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Watu wengi wanafikiri ni Daudi na Goliath ndio walikuwa wanapigana pale. Pale ilikuwa inapigana miungu kwa miungu, ndio ilikuwa inapambana. Bwana asifiwe. Ninakujia kwa jina la Bwana. Yule Goliath naye akamlaani kwa miungu yake. Sasa watu wengi wanapigana tu vita wakati umeshalaaniwa. Ogopa sana unapigana na mtu ambaye kishakulaani na miungu yake, alafu na huna Mungu. Unajua laana. Mtu akishakulaani unakosa nguvu kabisa ya kufanikiwa, hata kama umembeba Mungu kwa namna ipi, kama hujajua kusimama naye jinsi inavyopasa. Na ndio maana tunaposema maadui na washindwe, maadui na washindwe katika ulimwengu wa roho, hatutamki tu kwa jinsi ya mwilini. Watu wengi wanakaa upande wa shetani, alafu wanafikiri wakisema kwa jina la Yesu pepo toka, anatoka. Mapatano yake aliyoweka na wewe ndio yanayokushtaki na yanayokufanya mpaka unashindwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni muhimu sana kuyaelewa haya ili ikurahisishie kuweza kujua. Na ndio maana Daudi akaelewa. Daudi aliona ule ujasiri, kwa sababu kwa jinsi ya kawaida Daudi alikuwa ni bwana mdogo sana, lakini akawa anapambana na jitu kubwa kweli kweli. Mpaka makaka zake walikuwa wanamwambia Isaya, hebu acha. Sauli mwenyewe akamwambia alo acha. Lakini ndani Daudi alikuwa amembeba Mungu. Na ndio maana haya mambo. Sasa sikia, tukianza kuongea hapa juu ya kupigana miungu mahali ilipokaa, kwa sababu Mungu tu atakufunulia. Akikufunulia aisee, Mungu yupo kwa mama, Mungu yupo kwa baba, yupo kwa wazee. Nataka kupambana nao. Wewe kwenye wokovu una muda mchache. Sikia, kama huna Mungu utaogopa. Lakini kama una Mungu, kitakachojitokeza kimojawapo ni ujasiri. Utakuwa na ujasiri kama wa Daudi. Ataanguka tu huyu. Sio mtu aliyeko mbele yako, ila ni Mungu ambaye amekaa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa angalia, wana wa Israeli kabla Daudi hajamwangusha nani? Goliath. Cheki maisha waliokuwa wanaishi. Ya kutukanwa, ya kudharauliwa, na yatukana leo majeshi ya Israeli, na yatukana leo. Hakuna mtu aliyembeba Yesu kisawasawa. Sikia, akawa na Mungu kikweli kweli. Aina ya maisha hii atapitia hata mara moja. Kimojawapo kitakachokuja ukimbeba Yesu sawa sawa, kuna heshima ambayo nguvu yake sijui waga inatoka wapi, lakini kuna utambulisho ambao waga unatokea wa namna ya tofauti sana. Ukiwa popote pale umejitambulisha wewe ni mlokole, hujajitambulisha. Mwaka jana wakati tumemaliza maombi hapa, tukaenda kwa mama huko huko nyumbani kwake. Sasa wakati tumeshuka tu kwenye daladala, tukawa mimi na ile kijana nani yule Jonathan. Sasa tukatafuta boda boda ya kutufikisha mahali. Wakatutazama. Sasa wakati tunaita, kijana mmoja akasema, wewe usiende mvuta bangi wewe, huwezi kuwapakia watumishi wa Mungu hao. Hatuwajui. Wakaanza kushindana tu wao wenyewe. Akaja kijana mmoja hivi, kana msarabu msarabu sana. Pandeni wachungaji twende. Sasa Jonathan tunatembea njia nzima anacheka. Anasema wametujuaje? Sasa mimi nikaa natafuta tafsiri kwa jinsi ya rohoni. Sikia, kuna aina fulani ya heshima unakuwa nayo ukiwa na Yesu. Haihitaji kujitambulisha, haihitaji kujifanyaje, inajifunua yenyewe. Kama hauna tu, atakuja Goliath na yatukana leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwaga nawaambia vijana hivi, vijana, huwezi kufanya dhambi ukajificha. Kuna kitu cha ziada mbali na mtu kinachotambulisha kwamba umefanya dhambi. Hata wewe hujui. Ukifanya tu dhambi, hata kama umekaa tu giza, kuna kitu cha ziada ambacho huwaga kinaonyesha huyu bwana kafanya dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ni mambo mengine. Hiyo nilichokuwa nataka kuonyesha hapa ni hii aina ya heshima ambayo Israeli waliipoteza. Ukimpoteza Mungu tu usitarajie hiyo heshima. Naambiaga wadada, wewe kijana tu hata haeleweki, mvuta bangi tu ovyo ovyo, anakuja eti njiani anakuita tu. Anakuanzia wapi? Kwa dada mmoja hivi tulikuwa tunatembea naye kwenye huduma. Alikuwa ni mwimbaji. Kwa ni mwimbaji. Amesimama na Yesu kisawasawa. Hatari. Yule msichana akikatiza, hakunaga kijana anayemtishia.
Hata kumuita si kumwambia mambo ya upuuzi, hayupo. Vile sasa mlokole bwana huyu, mlokole huyu. Na amesimama na Yesu hasa. Ushuhuda mmoja ambao ulinitia moyo sana na ikanifanya nimuombee kweli kweli. Tulikuwa tunatoka mahali kwenda kufanya huduma. Sasa hajui kwamba huyu ameokoka. Akampakia kwenye pikipiki. Sasa unajua bodaboda waga anaweka nyimbo zao. Akabonyeza hapa, akaweka nyimbo. Bonyeza. Hajamwambia kwamba hizo nyimbo mimi sitaki. Anabonyeza inakuja nyimbo ya duniani. Ah, huu sio wakati wake. Anambia huu sio wakati wake. Huu sio wakati wake. Akaenda tembea na Yesu hapo hapo. Mpaka amefika kwenye ile safari. Sasa kuja kutoka akaanza kueleza, sema kaka, nilichokiona leo. Nikaona kitu gani? Akanieleza 1 2 3. Sikia, kuna kitu cha ziada kinachotambulisha Yesu huko ndani. Usifanye mchezo. Yaani ukinasa tu kwenye uovu, hata kama utaficha kwa jinsi ipi, kuna kitu cha ziada kinachojulisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kimojawapo cha kwanza ni macho yako. Huwezi kufanya dhambi huku umeficha macho. Macho yako. Haya ni mambo ya rohoni, sitaki kuingia huko. Yeye kitaka uone ile heshima ambayo wameipoteza. Sasa angalia, Daudi aliyembeba Mungu aliporudi tu, aliposimama, sema sasa leo utajua hata kama majeshi yote umeyatokana, utajua leo. Wakaanza kutambishiana pale. Goliathi laiti angejua Mungu aliyebeba ndani ya Yoshua. Na alimwambia Daudi akasema leo dunia nzima itajua ya kwamba yu Mungu yupo katika Israeli peke yake. Miungu ilikuwa inapigishana ubabe pale. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka kuleta vitu vya namna hiyo. Lakini pia kitu kingine muhimu ambacho nataka ni useme na Afro mbele za Bwana tukaona. Rahabu wakati ile miungu imejifunua kwa sura ya ukuta, imezungusha kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake. Sikia, miungu ilishajua Rahabu amebeba kitu cha namna gani ndani yake. Na ndiyo maana hakutaka mtu yoyote atoke wala kuingia. Na imezungushiwa kote kwa sababu ya wana wa Israeli. Na wale jamaa lo ni watu hatari. Hawakutaka kabisa taifa lote la Israeli lipite, mtu yoyote wa Israeli aingie. Ndio maana wale wapelelezi wawili walipoingia walitafutwa hasa. Rahabu alikuwa amebeba kitu. Mpango wa Mungu kwa Rahabu ulikuwa ni mkuu sana. Kwa sababu gani? Alipochukuliwa akawa jamii moja na wana wa Israeli. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, kwenye ukoo wa Yesu, Rahabu naye yupo mule mule. Sasa angalia maisha alikuwa anaishi Rahabu kule ndani. Yalikuwa ni ya kikahaba, hujawahi kuona. Alikuwa ni kahaba, Rahabu yule kahaba. Pitwa na kutukanwa tu, kahaba huyu. Sikia, kusudi la Mungu lilizuiwa lisiingie kule Yeriko. Lilizuiwaje? Miungu ilijifunua kwa sura ya ukuta. Tunajuaje? Tunajua kwa sababu ile mbinu aliyopewa ya kuangusha ule ukuta ilikuwa ni ya kiroho. Mungu hana sababu ya kuleta mbinu ya kiroho ikiwa ni ya kimwili imekuja. Na ndio maana mahali palipopaswa Yesu kukimbia alikimbia. Ilipopaswa kupigana kiroho alipigana. Kwa nini? Huwezi kupigwa mawe kabla ya wakati. Kimbia tu rafiki yangu, saa hiyo hiyo tu ondoka. Sasa angalia, wakati Israeli wameangusha pale, maandiko yanasema mtwaeni Rahabu na nyumba yake yote. Huu wito alianza kuusikia saa ngapi? Bahari ya Shamu ilivyogawanyishwa tu, yale mambo yakaingia moja kwa moja kwenye moyo wa nani? Kwenye moyo wa Rahabu. Sema haya mambo sio ya kawaida. Kwa nini? Wito ulianza kutoka mbali. Na ndio maana shetani alikuwa amezuia kitu cha namna hiyo. Kuna ukahaba mwingine unasimama kama zuio. Na shetani anajua hakuna mtu aliyeokoka ataenda kuoa kahaba. Sasa sisemi hivi nianze kutafuta makahaba. Wewe hey, utaipata huko. Bwana Yesu asifiwe. Ila nimekujulisha hii ili kusaidia kuelewa ya kwamba ule ukahaba ulisimama kama ukuta, kama kizuio. Ndio aina ya maisha ambayo shetani alimpangia Rahabu, lakini haukuwa mpango wa Mungu kwa Rahabu. Ndio maana alipotolewa tu akaanza kuja kusimamia mpango wa Mungu. Kwa dada mmoja mwaka jana yuko Mwanza huko, tumezungumza naye akasema, rafiki yangu, nataka nikueleze jambo. Nasema naam. Nina miaka 35. Ninataka sana kuolewa, lakini sipati mume. Na sio kwamba sijitunzi, najitunza, na anajitunza kikweli. Anajitunza kikweli. Lakini ndani yake Hakuna mume anayekuja. Sasa tukatafuta kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Kuna vitu fulani Mungu akaanza kutufunulia. Siku moja wakati nimelala, kuna ndoto nikaiona, nikamshirikisha ile ndoto. Nilipomshirikisha ile ndoto kuhusu mambo ya kwao na mambo ya miungu na nini, kuna aina ya majina akapewa. Alivyopewa yale majina yanamsimamia. Sasa sisi watu wa kumsimamia kikawaida. Wadogo zake wote wameolewa na watu waliomzidi umri wote wameolewa, amebaki tu yeye. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho waliongeaga ya kwamba watu wengine wameshazaa. Yaani upo hapa huolewi na mambo ya kuolewa yanapita pita kona. Katika ulimwengu wa roho umeshazaa watoto tayari. Sasa yule dada yeye anaona kwa jinsi ya mwilini haolewi na anaishi tu maisha mazuri. Kumbuka miungu inakuzuia mpaka kupata mume. Kuna wanaume ambao wameokoka vizuri kabisa wanamwendea na anawakataa. Halafu anasema kwamba mwanaume ninayemtaka mimi haji. Mwanaume aina ya mwanaume ninayemtaka mimi haji. Ni mahali ambapo shetani ndio amempiga kona kidogo tu. Na kila mume anayekuja anaamsha sababu kweli kweli. Kumbe miungu imemtegua kwa ajili ya kulisimamia kusudi lake. Na anaishi maisha mabovu. Sasa sikia. Kuna siku moja alivunja ukimya. Sasa ni muhimu kueleza haya ili kurahisie kujua. Ingawa kuna tofauti ya umri. Anasema hivi, kuna siku nikapanga kupata mtoto. Nikasema sasa sitaki kuolewa kwa sababu kazi ninayo na maisha, nataka tu nipate nini? Mtoto. Natafuta mwanaume yoyote wa kuzaa naye. Na ni kweli pale shuleni kuna mwanaume mmoja alikuwa anamfuatilia fuatilia, akamkubalia. Mahusiano yakaendelea yakaendelea. Wakapanga kabisa na mahali pa kukutana. Wakakutana. Wakati wako kule ndani, anasema mtumishi, nitakuhadisia haya. Yule mwanaume kifafa si kifafa, alianguka chini akaanza kukukuruka pale pale na yumba yumba pale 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 pale. Nikatoka, niliogopa. Nikaenda mbele za Bwana nikalia. Mungu, naishi maisha gani mimi? Unaweza kaelewa? Okay, kwa jinsi tu ya kawaida Mungu wa hivi unasema unaenda kujipendekeza kwa shetani kufanya dhambi. Hivi atakuachia? Lakini ukiona mpaka shetani anakugomea, asomaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza haya mambo ili uweze kujua. Ile miungu imemweka maalum kabisa. Sasa usishangae kuna maisha, kuna mwingine kabisa sasa mimi kuolewa sitaki, nataka niishi hivi hivi. Haelewi kilicho kwenye ulimwengu. Biblia inasema anasemaje? Anasema ozeni binti zenu. Ozeni vijana wenu wa kiume. Lakini kwa ajili tu ya mpango wa Bwana. Lakini pia kuna kitu kingine, kama miungu imekusemea neno, hutaolewa na mtumishi wa Bwana popote pale. Sikia hili. Kama Mungu aliwaambia wana wa Israeli, msitoe kizazi chenu kwa Amoreki. Mungu amesema ukitoa mambo yanashindikana. Miungu imetamka neno juu ya ndoa yako hapo. Umetamka mambo yanashindikana, yanashindikana. Kuna aina fulani ya maisha. Kuna mahali fulani tulifika, nilikuwa nazungumza na wapendwa fulani. Nimalize na shuhuda hii. Sikia, yani kwenye hiyo familia, kwenye ule mtaa wale mababu hawataki kuona watu wanavaa suruali. Wote ni kaptula, wote ni kaptula, wote ni kaptula. Sasa kanisa likaenda kuwekwa mahali pale. Mchungaji akavaa suruali. Wewe, wazee walimtafuta. Sasa piga picha mchungaji anaenda kuhubiri ana suruali, ana kaptula. Vaa suruali uone. Mtaa wote wanaishi hivyo hivyo. Sasa kumbuka tulikotoka, miungu ina hukumu, unaweza ukafa. Na watu wengine pale masharti yakiwashinda wanaondoka. Hujawahi kusikia ya kwamba sasa walimu wanapangwa mahali hicho kijiji kina masharti ya ajabu. Sasa hiyo hiyo wanaondoka sasa, nimeshindwa, nimeshindwa. Kwani kuna taratibu za kimaisha zilizowekwa na miungu wa mahali pale ni mbovu na ni mbaya. Sasa aina ya maisha sio ya namna hiyo. Nimezungumza vitu vya namna gani? Cheki Rahabu. Rahabu aliishi maisha ya ukahaba, lakini haikuwa aina ya maisha ambayo Mungu amepanga Rahabu aweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utafute kujua ili uweze kuishughulikia hiyo miungu kwa jinsi ambavyo inapasa. Nimekueleza haya mambo kwa makusudi ili ikusaidie kujua. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Okay, uko tayari kusimamia kusudi la Bwana kwenye maisha? Kama uko tayari, punga mkono wako namna hii. Amen.
Okay, kuna wangapi ambao wanajua makusudi ya Mungu kwenye maisha yao lakini wanakutana na upinzani? Sasa mtumishi, mimi najuaje? Rahabu alisema nami najua nchi hii Bwana amewapa ninyi. Kuna vitu gani ambavyo unavisikia ndani ya moyo wako unataka kuvitekeleza, lakini ukijaribu tu kupiga hata hatua moja, upinzani unaokutana nao ni wa ajabu, hujawahi kutegemea. Kuna watu wengine kwenye maisha yao inajulikana tu. Tafuta kujua ndani ya moyo wako kuna upinzani upi. Sikumbuki, sijui ilikuwa ni wapi, ilikuwa ni hapa niliongea. Kuna kijana mmoja hivi, mambo ya kusoma hawataki kabisa, uishie la saba uolewe, uishie la saba uolewe. Sijui na mimi ni hapa hapa. Tafuta kuelewa. Ukivuka tu kidato kingine huko, vita nayoamka hapo sio ya kawaida. Maana nayajua mawazo ninayowazia si mawazo mabaya. Mimi kwenye maisha yangu daima, mimi ni Mungu nitangazaye mwisho kutoka mwanzo. Mungu hawezi kukuleta duniani halafu huna mpango. Shida ni ile miungu, kuna aina ya maisha imekupangia wewe. Ukizaliwa tu kwenye ule ukoo, upo chini ya miungu ya kwao. Kwa hiyo kuna taratibu unazikuta pale pale. Kuna familia nyingine swala la ndoa husikii. Wao tu huyu kazaa ovyo ovyo, huyu si kazaje zaje. Yaani swala kitu cha ndoa husikii hapo. Atajitahidi kujitunza na kujikuna na kujifurukuta wewe aingie kwenye ndoa, ghafla zinashindikana. Ndani yake anachoka. Paulo anasemaje? Ile dhiki ilikuwa ni kubwa kuliko nguvu zetu, tukachoka, tukakata tamaa ya kuishi. Kwa nini? Mtu amepambana. Fikiri kama huyu dada niliyekupa huu shuhuda. Fika tu mpaka anachoka. Unafikiri atachukua maamuzi ya namna gani? Huyu Rahabu, inawezekana labda kuna mahali kwenye usichana wake kabla hajaanza kuingia kwenye mambo ya ukahaba, inawezekana kuna mahali alitafuta kuolewa, mambo yakashindikana, akaona tu ni bora aingie kwenye ukahaba. Kuna dada mmoja alikuwa ni kahaba, nilikuwa nasikiza huu ushuhuda kwenye redio. Angalia, anasema mimi mpaka naokoka nina miaka 35, miaka yote sijawahi kusikia habari za Yesu kwamba anaweza kusaidia. Yaani mtu yupo na hajawahi kusikia kabisa. Hata nchini kwetu wapo hapa hapa. Yaani sisi tunaweza tukaona tukawashangaa huko kwa makahaba, kwenye madanguro, kwa nini? Yaani habari za huyu Mungu wapendwa hawajui kabisa. Shetani amewatengenezea ukuta kwa sura ya ajabu. Anaweza kuona mambo ya Mungu hapa anapita kona. Tafuta kujua kama uko hapa na unauelewa mpango wa Mungu. Nimekujulisha hapa. Unajuaje? Tafuta ndani ya moyo wako. Unasikia kitu gani? Sikia, mimi kwenye maisha ya kwangu, level ya kumtumikia Mungu niliyo ambayo nimeagana na Mungu na Mungu ameshanijulisha, si ya hapa. Utukufu hadi utukufu. Na naagana naye 2025 nitakuwa wapi? 2035 nitakuwa wapi? Na kuna maelekezo ya Mungu ambayo ananipa hatua kwa hatua. Kanyaga hapa, ombea hili. Kanyaga hapa, ombea hili. Sasa kitu cha kuacha kumtumikia Mungu kikija, najua sio Bwana, huyu ni shetani. Sikia navyoamka. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua aliwaambia kabila ambayo ilikuwa bado haijapata urithi wao kwenye nchi ya Kanaani, mtakuwa walegevu hata lini? Utakuwa mlegevu hata lini dada? Bwana amekupa urithi, umeokoka, umeingia kwenye nchi. Sikia nikwambie, Mungu hataki uihurumie miungu. Miungu ilikuwa inapigwa vibaya sana. Sauli alifanya mchezo, kapige Agagi na watu wote. Yeye akaenda akaleta masiala. Mungu akikuagiza kupiga na kuua, maliza kila kitu, teketeza. Fyekelea mbali. Mizoga ilikuwa inatupwa hujapata ona. Tunapoenda kupambana juu ya miungu mingine, sio unaomba kwa jina la Yesu miungu si ha. Kasirika. Jifunge mshipi, usilete utani. Yaani kama huyo Mungu amemshika mzazi wako, sio amemshika baba, alafu na huyo baba hataki kusikiliza neno la Bwana, rafiki yangu, Mungu anaweza kumtoa ulimwenguni. Usicheze na mpango wa Bwana. Nimekwambia neno gumu sana. Lakini kwenye swala la miungu, kwani ile nchi ilikuwa ya nani? Ilikuwa ni nchi ya Wakanaani, lakini Mungu akawafutilia mbali. Wewe unaelewa hapa Dar es Salaam Mungu amekupa uwanja wapi? Mungu amekupa, nilisikia maombi, nakupa hizi shule ili kukujenga. Kuna rafiki yangu mmoja wakati anasema, wakati nimesikiliza mafundisho juu ya urithi tunaopata katika Kristo Yesu, nikaanza kuomba kwa Mungu. Sasa Mungu, mimi mpaka nimefikia umri huu, hata kiwanja sina. Nikaanza kuomba. Niliomba na kuomba, niliomba na kuomba. Kuna mzee mmoja sijui kilimpata kitu gani. Akaja kwenye kiwanja cha heka moja pale Dodoma, kiwanja cha heka moja akaniuzia kwa shilingi 300,000, 300,000 heka moja, 300,000. Mtu alibanwa. Nikasema 300,000, akasema hiyo hiyo. Heka moja, akasema akaenda akanionyesha na kunionyesha. Lakini nikamwambia kuna cha ziada kimetendeka hapa. Ni kitu gani? Niliingia kwenye maombi kwa sababu kuna urithi wa kwetu ambao Bwana ametupa. Kuna maisha ambayo Mungu amekupangia kwa sababu ya ulegevu ulionao.
Inawezekana mume wako ameshikwa na makahaba huko. Inawezekana mke wako ameshikwa na makahaba huko. Wewe umekaa tu unasema unasubiria kwa Bwana. Sijua mpango wa Mungu kwenye maisha yako, ili usimame pamoja na Mungu mpaka huo mpango umetimizwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amesoma alafu anasema sina kazi, alafu unalegea tu kanisani hutaki. Wakati kuna watu huko umri wa kustaafu umefika, yeye ameendelea kuwepo tu, anapiga dabo. Amemaliza hapa anafanyia mpango, anakuja na mtoto wake. Amemaliza hapa anafanyia mpango, anakuja na mjukuu wake, anakuja na rafiki yake. Ila tu zinatendeka huko ndani. Alafu wewe umekaa tu sina kazi. Ng'ang'ana kwenye maombi. Watu wanaenda kwenye mauganga ipasavyo. Wanakuwa na uwezo wa kusema ili wapate yale maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanajua mpango wa Mungu kwenye maisha yao, lakini wanakutana na upinzani mkubwa sana? Hebu nyosha mkono wako kama unajua. Kama unajua, asante. Yes. Kama unajua. Kama unajua. Asante kwa wachache. Lakini na nimeuliza pale, kama unataka mpango, inawezekana hujui ufanyaje. Ila simama kwa miguu yako. Nataka tufanye jambo hapa. Lakini ndani yako sikia, haya maombi huwezi kuomba kwa hasira kama utamchekea shetani. Kama utamchekea shetani, haya maombi huwezi kuomba kwa hasira. Shetani haruhusiwi kuchekewa. Shetani usimwangalie usoni. Shetani hacheki na mtu. Shetani akipanga kuufe utakufa, atakufuatilia. Shetani akipanga kuharibu kazi yako ataharibu kazi yako. Na hasa nao ambao wanawapiga vita sana, watu ambao wanamuita Yesu, Yesu, Yesu. Hao yani wanataka wafe hata hawana mia mfukoni. Ndicho shetani anatafuta. Kanda rabosa kanda riko shakarabosa. Wewe ni kijana upo tu, wakati mwingine hata huelewi. Huwezi kujua mpango wako ni upi. Kanda rabosa kanda. Nataka uingie ndani ya roho yako huko. Tafuta kujua, kumbuka, tafuta kujua mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Unaona watoto wako, una watoto lakini maisha wanayoishi hayaeleweki. Kwa kweli ukiwatazama unasema yaani Mungu hivi kweli ndivyo ulivyowapangia wanangu waishi haya maisha? Kweli Mungu ndio ulivyopanga hivi? Amen. Nina haja nawe, nina haja nawe. Hebu imba hiyo nyimbo kwa msisitizo. Nina haja nawe kiasi. Nyosha mikono yako juu. Karabusha. Nyosha mikono yako juu.